Harakati za Bongo.
Lakini huko kwa Google pia niliwahi kukutana na kitu nikaona kwamba jamaa yule nani anaitwa Whozu kwamba anakuzimia wewe. Ulikutana nayo?
Hiyo nilikutana nayo na hiyo ni kweli, alishaniambia tukiwa studio, lakini bwana mimi siwezi kudate msanii. Siwezi. Kwa hiyo nilimwambia nitampa jibu, lakini ni jinsi ya kumpotezea, lakini ni mtu poa, ni rafiki na tushafanya kazi pamoja, tunasaidiana, ameshaniandikia nyimbo, so yeah, vitu kama hivyo. Ni kwenye kazi tu, lakini kwenye masuala ya mahusiano hapana.
Mlikuwa mnatengeneza kitu.
Hamna. Hamna, si nishakwambia mimi sipendi scandal. Alikuwa anataka kutengeneza, nikamwambia we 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 tena hapo hapo ishie, kwa sababu nilishindwa kuelewa kwa nini aliropoka kile kitu. Maana tulivyoongea nikajua tumeyamaliza pale yameisha. Sasa akaenda kwenye interview akaulizwa akaropoka, nikasema haya ndio yale mambo siyataki. Unajua, so ndio hivyo. Kwa hiyo nikamwambia naomba usifanye hivyo.
Lakini ikitokea mnaweza mka date.
Hapana.
Kwa nini upendi wasanii? Mbona Vanessa na Juma wako vizuri tu?
Hayo ndo mapendekezo yake. Mimi mapendekezo yangu kwa mwanaume asiwe msanii, asiwe mtu maarufu, kwa hiyo ndo naisikia afadhali. Yeah.
Na mahusiano yako hayatakuwa public.
Mahusiano yangu hayawezi kuwa public, hata yakiwepo siwezi kuyaweka wazi, maana naamini tayari nimeshawapa jamii vitu vingi sana vya kwangu. Yaani nimeshawafungulia vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo sio lazima, unaweza ukaweka private. Kama hivyo mahusiano, yeah.
Unajiona wapi miaka 5 kwenye muziki ambao unaofanya?
Mambo ni mengi. Kwanza nitaamka kesho sijui, lakini naamini nitakuwa mbali na nilipo hapa, naamini nitakuwa nimeshafika international wide. Kwa hiyo itakuwa ni vitu vizuri. Naamini ni vitu vizuri. Yeah.
Harakati za Bongo.
Kwa watu ambao wanafuatilia muziki wako.
Kwanza nawashukuru kabisa kwa kuendelea kunipa support. Hawaniangushi na mimi najaribu kutokuangusha. Kingine ni kwa wale ambao wanafuatilia mziki wangu na wale ambao bado hawajanisikia bado, ningeomba wanipe nafasi japo hata mara moja kwa wiki, wajaribu kufuatilia Mimi Mars, wajue na wao waweze kuwa hata mashabiki zangu, maanake kazi hii haiendi na yani inahitaji jeshi kubwa ili mziki uende. Kwa hiyo yani kikubwa nawaomba wale ambao bado hawajanielewa elewa wachukue muda kidogo, wajaribu kidogo tu, unajua kusikiliza nyimbo mbili tatu, alafu huenda wanaweza wakanipenda, kwa sababu jeshi linavyozidi kuwa kubwa ndo kazi inavyozidi kusogea.
Harakati za Bongo.